Bwana asifiwe.
Amen.
Tuchunge ulimi wetu. Timothy anaambiwa na Paul, chunga, tengeneza imani yako. Kwa hivyo Paulo anamjenga Timothy kwa kumpea maneno mazuri. Bwana asifiwe. Na akamwambia, remember your forefathers. Nyanya yake nani? Timothy. He was a young man. Na akamwambia, angalia matendo ambaye Lois alifanya. Lois was a grandmother to Timothy. Na alikuwa mama mzuri ambaye alijenga imani nchi ya Asia wakiwa na Paulo. Na huyu Paulo alipokuwa transformed akawa mtu mzuri na akahubiri nini? Habari njema, si ndio? Alianzia wapi? Asia Minor. Si mmesoma kwa geography ama history? Asia Minor na ile part of Asia, kuna Laodikia, kuna Thessalonike, kuna Filipi,
Galatia,
kuja kwa Wagalatia, kuja kwa sehemu ya Wakolosai mpaka maeneo hiyo.
Kolosa, Kolosai.
Paulo alianza moja kwa moja baada ya kuona nini? Kichapo, si ndio? Alipatana naye wapi? Barabarani. Alikuwa anaelekea wapi? Damaski, si ndio? Na akakutana na Kristo akamstrike kiboko unyo unyo, si ndio? Akasema wacha nirudi nifanye nini? Nifanye kazi. Akaenda kuanza kuhubiri. So as a youth lazima tuige mifano mizuri. Tumefundishwa mahali hapa. Ama wangapi walikuwa wamelala? Tuamke. Huyu ndugu amefundisha ya kwamba wewe miaka zijazo, nafikiri utaandika hiyo jambo, mimi sasa, sio wewe, utakuwa unarifaa mimi. Mimi nitakuwa mfano wa aina gani? Weka kwa Kiingereza, na kama uelewi Kiingereza weka lugha yako, ndio utakuwa unaelewa. Andika tu, that is a very big question ambayo tutajifundisha mpaka hii wiki ishe. Mimi nitakuwa mtu wa aina gani? Andika tu kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Hiyo iko kwa topic. How can a young youth make his ways pure? By having a good example. Unajua kuna good bad example. Unajua? Hiyo ni Kiingereza, idiom mama ni nini? Do you have a good bad example? Unajua mimi nilifanya Kiingereza sikuanguka, lakini Kiswahili kanipita kando. Ni Kiingereza aida A minus. Good bad example, si ndio? Yaani wewe unasema you preach water and you give people unapea watu divine, inaitwa nini? Divine. Unapea mtu pombe na ulikuwa una preach maji, unasema maji ni mzuri. Kufika hapo nje wewe unapeana nini? Pombe. Hiyo utakuwa unaenda vizuri kweli? That is a good bad example. So tukue mfano mzuri kwa wengine kuanzia wewe. Be a good example. Mimi nimestudy psychology. Na napoona mtu hivi nimejua huyu anawaza lunch huyu. Huyu anawaza nini? So ninapoangalia mtu ninajua huyu anawaza nini. So katika ile saikolojia, wewe mwenyewe ujichukue kuwa mwanasaikolojia ya kibinafsi, ya kwamba niliona mtu amejenga nyumba na unasema hiyo nyumba nataka nyumba kama hiyo. Ama mtu analima shamba eka 10, si utasema nataka kuwa mkulima ya eka 10 na kwenda mbele, si ndio? Tumeambiwa na ndugu, wewe usidharau mahali umetoka. Kama ulizaliwa kwa nyumba ya nyasi, baki kuwa mtu wa nyumba ya example is our president.